Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 9 mwezi wa 12 saa 12 asubuhi, kipindi chetu cha Utupe Leo Riziki Yetu ya kila siku kiko hewani. Mimi ni Mwalimu Baraka MBONALIBHA. Jana nilianza kukupa kanuni ya 4 ya kusaidia ahadi za Mungu kuwa kweli na amini kwako kutimilika, na nikakwambia kanuni hii inasema ahadi zote za Mungu zinapatikana kwa njia ya Yesu Kristo sasa wakati huu. Nilikusomea Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 20, nikakwambia mambo mawili makubwa. Njia ya kupokea ahadi za Kristo za Mungu ni Kristo. Ahadi chanzo chake ni Mungu Baba. Mungu Roho Mtakatifu anatupa nguvu ya kupokea hizo ahadi, lakini sawa sawa na Marko 10:30 tunatakiwa kuzipata sasa wakati huu, double confirmation, tukiwa hapa duniani, na ndivyo mstari huu unavyosema. Kusomea jana kwa Biblia New International Version ya Kiingereza ya kwamba ahadi zote za Mungu lazima ziwe ndio katika Kristo. Maanake Kristo lazima ndio aseme ndio hizi ahadi zinazofaa, alafu through him so that we may say amen, ili sisi tuweze kusema na iwe hivyo kwa kuwezeshwa na Kristo Yesu. Kwa hiyo lazima njia ya iwe Kristo Yesu. Angalia mambo sita unayoona ya msingi kutoka kwenye mstari. Jambo la kwanza inasema ahadi zote za Mungu. Chanzo ni Mungu, na ahadi zozote, ukipata ahadi yoyote ambayo Mungu amekupa, uwe na uhakika itatimia. Sio nusu nusu, sio baadhi ya ahadi, ahadi zote Mungu anataka zitimie. Kwa hiyo nenda na hiyo mindset, ukiona kuna jambo halijatimia, keep pushing, endelea kuomba, sababu hiyo ahadi inatakiwa itimie sasa ukiwa duniani. Angalia jambo la pili, inasema njia ni Yesu Kristo, kwa sababu anasema ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye, yani katika Kristo. Ile tafsiri ya Kiingereza inakwambia in Christ, katika Kristo. Alafu pia anasema Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Kwa hiyo unaona ahadi zote zilizopo katika yeye, katika Kristo ni ndio, katika yeye tena, yani in Christ, tuweze kusema amen. Mara mbili imesema ndani ya Kristo. Kwa hiyo njia ni Yesu. Hilo ni jambo la pili nahitaji ulione. Angalia jambo la tatu ambalo linasema, na hili jambo la pili labda nikusisitizie kidogo. Biblia iko wazi ya kwamba njia ya kupokea hizo ahadi ni Kristo. Hakuna katika mwingine tunakoweza kupokea hizi ahadi isipokuwa ni kwa Kristo Yesu. Kusoma kwa mfano wa Galatia wa pili ile sura ya 20, unajua Biblia inasema kwa imani ya Kristo tunaweza tukapokea. Kwa hiyo unahitaji kuwa na njia. Sura ya pili wa Galatia mstari wa 20 anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu, na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Maana yake lazima ukubali Kristo aishi ndani yako. Kuna maneno mawili tunatumia na nimekuwa nikifundisha mara nyingi, unahitaji kuyajua. Kuna kuwa ndani ya Kristo na Kristo kuwa ndani yako. Warumi 8 kwa mfano 10 nazungumzia Kristo kuwa ndani yako, Kristo kuwa ndani yako. Maana yake unapookoka Kristo anakuja ndani yako. Unatakiwa ukuze wokovu wako kwa kiasi ambacho wewe utakuwa ndani ya Kristo. Yaani Yesu awe ni mkubwa kwenye maisha yako kuliko maisha yako, au uache maisha yako yafe, maisha ya Kristo yaishi ndani yako. Kwa hiyo ni muhimu sana hapo Yesu anakuwa ni njia ya wewe kupokelea ahadi anapokuwa yeye ndio kiongozi wa maisha yako. Jambo la tatu, anasema hizi ahadi zote zilizopo katika yeye, anasema neno ni, ni ndio. Ni maana yake ni sasa, ni ndio, wakati huu wa sasa inatakiwa yatokee, sio baadaye, sio itakuwa, ni sasa hivi, ni ndio. Jambo la nne nataka uone, anasema ni ndio na amen. Kristo Yesu aseme ndio, wewe useme amen. Kristo aseme ndio, unastahili kupata hiyo. Kwa hiyo kwa wakati wake uwe mvumilivu ili wewe uweze kusema na iwe hivyo. Na hili ni jambo la msingi sana, kwa sababu usipojifunza kwenda na hili jambo utapata shida kwamba Mungu hajibu maombi yako. Lakini ukweli kwamba Mungu anataka kujibu maombi yako na Mungu yuko tayari kujibu maombi yako. Na waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 8 na wa 9 anasema, lakini wapenzi, msisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja. Mstari wa 9 anasema Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake. Unaona, kwa kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yoyote apotee, bali watu waifikirie toba. Mungu anataka kujibu haja zako zote na yuko tayari kufanya hivyo, kujibu haja zako zote. Jambo la msingi unahitaji kujua ya kwamba ukiwa ndani ya Kristo, Kristo anakuwazia yaliyo mema na ni ndio kwake, lakini anaangalia Hali ulionao ya kiroho. Sasa anasema hakawii kama tunavyofikiri, bali uvumilie ili tuweze kuifikiria toba, tusije tukapotea tukaangamia. Angalia jambo la tano, anasema hizi ahadi tunapewa ili Mungu atukuzwe. Ahadi zote zilizopo katika Mungu, katika yeye ni ndio, na tena kwa hiyo katika yeye ni amini, Mungu apate kutukuzwa. Kumbuka tulikotoka. Mungu akikufanikisha anataka jina lake ndio liendelee kufahamika, utukufu umrudie yeye, tukuze ufalme wake, kiroho chetu kiimarike, ili heshima ibaki kuwa ya kwake. Kwa hiyo utukufu unatakiwa kuwa kwa Mungu. Mungu akikufanikisha ni kwa ajili ya ufalme wake. Wache ubinafsi, lakini utumie mali ipasavyo, kwa sababu inatakiwa iendeleze ufalme wake. Mungu aendelee kufahamika. Jambo la mwisho la sita unaliona, anasema Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Kwa hiyo mimi na wewe ndio tumekusudiwa hizi ahadi zitimie kwetu, ili Mungu kupitia sisi aweze kufahamika. Kwa hiyo kwa vile ulivyo, kwa yale unayotenda, kwa maisha yako mazuri kiuchumi ulionayo, umtaje Mungu kupitia sisi. Sisi ni vyombo vya kumtukuza Mungu, kumfanya Mungu afahamike kwa wale ambao ni wengine, na Mungu yuko tayari kukufanya ufanikiwe ili uweze kumfanya Mungu afahamike na umtangaze Mungu wako kwa wengine, wavute wengine kwa Kristo kwa mafanikio aliyokupa. Uwe na siku njema, Mungu akubariki. Kesho usikose tena kipindi hiki saa 12 asubuhi. Amen.